Unafua au hufui? Nakuuliza tena. Unafua au haufui?
Jamani, kwani wewe mbona unakuwa sio muelewa mpaka mtu anakuambia nimechoka ina maana unielewi?
Kwa makelele, si ndio? Naomba ujibu swali. Unafua nguo zangu au hufui?
Nishakwambia nimechoka, kuwa muelewa nielewe. Mbona kukwambia nimechoka uelewe? Nilikuwa sijui kwani mara ngapi nakufulia, nilikuwa sichoka si ningetoa hizo nguo ningefua. Ukiona hivyo ujue nimechoka jamani. Kukwambia nimechoka hata uelewe kazi umalize.
Haya. Ah, wewe vipi?
Safi. Nikajua ushalala.
Ah, bado. Vipi chakula tayari?
Tayari.
Tayari basi chakula maana siku yenyewe imeshakukia.
Sawa.
Lakini vipi mtoto ameshakula?
Kashakula kashiba.
Kala vizuri?
Kabisa. Una wasiwasi na nini?
Ah, sina wasiwasi naye lakini tunakumbuka juzi hapa siku anaanza kuomba chakula.
Hamna bana, kashiba.
Haya poa. Niandalie msosi.
Haya. Haya.
Yes. Ah, namshukuru Mungu ziko poa. Sijui wewe. Niambie. Ah, zile tayari zimeshakamilika. Yes. Ndio. Mhm. Mm. Ah, hizo zilikuwa bado mtu mmoja kusaini, lakini nadhani kwa sababu kesho ikifika ofisini itakuwa ndo kazi ya kwanza kuishughulikia. Kwa hiyo yes, itakamilika. Usiwe na wasiwasi wowote kabisa kuhusu hilo jambo. Sababu nakwambia mimi kwa hatua ambayo nimeshafikia, yani bado tu mtu mmoja akishamaliza basi. Kesho. Okay. Ah, basi sio na wasiwasi. Na nipo tu nyumbani hapa. Najua leo weekend. Okay. Mungu akijalia uzima basi kesho hilo jambo litakuwa limeshakamilika. Haya.
Lakini kama unabembeleza mtoto.
Mke wangu. Yaani kushika tu unaanza kukasirika. Eh? Ah, mimi nadai haki yangu na unakataa. Sasa mimi nafanyaje?
Hivi wewe mume wangu, huoni kama mtoto yuko macho? Eh? Kwa unashindwa nini kulala? Kwani kesho hakutokucha? Kesho leo si siku. Hebu lala bwana.
Sasa kila siku kesho kesho, eh? Kila siku kesho. Leo ni siku ngapi? Unasingizia tu mtoto kila siku, kila siku mtoto.
Kwa hiyo huoni kama mtoto hajalala? Wewe si ndio umemwamsha mtoto alikuwa amelala. Wewe si ndio umemwamsha.
Sumbuka unashindwa kuvumilia ukalala. Kwani kesho siku ukinyimwa